Katika uwanja wa CCM Mkwakwani Tanga, ikiwa ni robo fainali Azam Sports Federation Cup, Sahare All Star wakiwa nyumbani wanawakaribisha Ndanda SC kutoka Mtwara kusini mwa Tanzania, timu na ambaye atashinda mchezo huu moja kwa moja ambao utasimamiwa na Ahmed Arajiga. Shafi Mohamed akiwa kwenye line 1 atakwenda kukutana na Namungo. Mbele Sahare All Star wanaingia chini ya kocha Kes Abdallah wakiwa na mlinda mlango wao Thomas ambaye ameendelea kubaki kuwa chaguo. Hussein Abel yuko, Ali Mustafa pia kwa upande wa Ndanda akiwa langoni, kikosi ambacho kinanolewa na kocha Abdul Mingange. Timu zote mbili hizi zinaingia uwanjani wakiwa na wakati mzuri sana. Sahare All Star dhidi ya Ndanda, dakika 90 ndizo ambazo zinatanabaisha nani anakwenda katika hatua inayofuata ya michuano hii ya Azam Sports Federation Cup. Kwenye eneo la ulinzi katikati na ndiko ambako panafanya mchezo huu kuwa mgumu zaidi. Mlinda mlango Hussein Abel amegusa mpira mara nyingi zaidi. Jaribio la Ndanda alifanyiwa foul Hussein Abel amecheza dhihaka kwenye eneo lake akitamanisha washambuliaji. Mpira wa kurudishwa nyuma na Yusuf Chuma ukamkuta mshambuliaji Omar Mponda, alimtoa kwenye reli. Hussein alitaka kuleta tu uhuni wa kisoka, upishe mpira uende kambani, na mlinda mlango tayari alishafika kwenye touchline. Mbati Said mchezo mzuri sana ndani. Vitalis Mayanga nyosha mguu, Omari Mponda. Jaribio la kwanza la kona imechezwa ndani, pasi na mafanikio yote bado. Nyosha mguu kwenda kwa wakati mzuri, mguu tena mwingine Hussein Abel wamecheza ndivyo sivyo, haelewani Sahare. Dakika ya 11 bado Sahare hawajapata kitu, vivyo hivyo Ndanda. Angalia cross dongo ambayo ilipigwa na Abdul Hamis na kuchanganyana na walinzi wa Sahare. Wamekwepa mpira wa kwanza. Ndanda na jaribio lingine la kutengeneza bao. Omari Mponda kwa kwenye nafasi nzuri, nyosha mguu ukali. Omari Mponda ndiye ambaye alifanya setup katikati ya msitu wa walinzi wanne, chomoka bunduki kali, pigwa udambu udambu hapa na pale. Kasim Shaban, jezi yake ikiwa imeandikwa Tiote. Imeanza Hemedi Koja, Vitalis ndani kwa Abdul Hussein Abel ambaye anajaribu kutengeneza njia hapa na pale. Said Jelani anakuwa mchezaji wa kwanza kuingia kwenye kitabu cha na Abdul Hamis. Taro Donald amelazimisha kutafuta njia kulielekea lango la Sahare, ni foul. Kutana na kazi Taro Donald ya Ayub Sale. Mpango huu kwa bao. Omari Mponda nyuma ya mpira amechagua kwenda moja kwa moja, jambo likiishia njiani na Hussein Abel. Jelani amefanikiwa kusogea njia iwapi ambako ni rahisi zaidi, amechagua kuupiga mwenyewe na tayari nahodha Kasim Shaban Haruna la kucheza. Bwana Iliasa na njia nzuri ni ile ya kwako mwenyewe. Hamis kosea hesabu, Omari Mponda amemkabidhi tena mlinda mlango, imewekwa ndani kama ilivyokuja Taro Donald. Mina cross amemjaribu Hussein Abel, kipimo kizuri sana licha ya kwamba hakikuweza kulenga lango, mpira ambao ulikwenda kwa kasi nzuri, pengine hata walinzi wa Sahare walikuwa wakijilinda zaidi na mpira usifike ndani alikosimama Vitalis Mayanga. Abdul Hamis, pasi ya Vitalis Mayanga imefika upande wa pili pembeni aliko Omar Ramadhan, fika cross, Vitalis Mayanga nje.
Setup akianzisha mwendo mwenyewe imekuwa ni nzuri sana, na cross ilipigwa na Omari Mponda ya mwisho ilikuwa nzuri, akitwanga kichwa maridadi, japo haikikuwa kwenye lengo. Pana shaka kama inakuwa on target. 1-2 imekubali. Hussein Amir, cross nzuri sana ndani, apishana nao sentimita chache na pale ambako alikuwa amelenga kupeleka mpira Mbwana Iliasa. Jaribio lilianza vizuri sana Zola, na pengine tap-in ilikuwa ni ya moja kwa moja, licha ya kwamba tayari Ali Mustafa Mtinge naye alishabana kwenye near post, akijilinda zaidi na far post ni huyu Mbwana Iliasa, na nafasi ya mwisho ambayo ilikuwa ni adimu zaidi, dakika 45 zikikamilika hapa katika uwanja huu wa CCM Mkwakwani Tanga. Kwenye kipindi hiki ndivyo ambavyo tunaianza safari ya dakika 45 kipindi cha pili, ikiwa ni mchezo wa tatu robo fainali kombe la shirikisho la Azam Sports. Bado Kasim amenyosha gol! Kamba hazijakaza vizuri, sina hakika. Ameachia bunduki kali na sijui ambacho anataka kukifanya ni nini. Natuma salamu kwa line moja kwamba habari za huko Ruangwa Lindi. Naitwa Kasim Shaban Haruna na ni nahodha wa Sahare United. Huyu ni Sahare All Star. Kazi nzuri sana ambayo ilifanyika na Zola, angalia, akageuza mguu wake tu moja kwa moja kufumba na kufumbua. Ali Mustafa Mtinge Bates haamini. Kazi nzuri sana ambayo amefanya mbele ya Paul Maona. Hakuna shaka walinzi wa Ndanda wanataka wataki mpira uko kambani, kimwacha Abdallah Saleh akiwa ameshika kichwa mawe. Sahare All Star wanaanza pale walikoishia katika mchezo dhidi ya Panama. Abdul Hamis anatafuta njia yake kuelekea lango la Sahare. Abdul amefika kwenye eneo la hatari, akizonga kwa karibu sana, amefunika. Mwamuzi ni penalty, akiwa ni miongoni mwao. Angalia alichokifanya Abdul Hamis, kaza mguu kweli kweli, lakini akaenda akakutana na shughuli ya Jeilani kwa akiangalia kwa karibu sana. Kingaga Hamis Ramadhan pia ni miongoni mwa wale ambao walikuwa wakisindikiza kwa macho kama wanaweza kubadilisha angalau kuweka mzani kuwa sawa. Abdul Hamis na Hussein Abdel, ni Hussein na Ndanda wanarejea tena mchezoni. Bao ni 1-1 kwa mkwaju wa penalty. Teki nzuri sana ambayo ameifanya Abdul Hamis, wapi pa kumweka na wapi pawe na faida zaidi. Hili ni tukio ambalo lilisababisha mkwaju wa penalty. Jeilani Said sogea, ikamlazimu mwamuzi kufunika mkono wake na tek nzuri sana kule kule ambako alikuwa ameegemea mlinda mlango, anajikuta nyavu zikitabasam pasi na shaka yoyote, na hatimaye Ndanda ndani ya dakika 10 tu tayari pakwenda ndiyo shida. Rashid pindulia ndani nzuri sana, mfungaji wa bao la Sahare All Star nahodha, ni mchezaji msumbufu sana, kimo kama cha under 17 Ibwe, lakini amekuwa akiwapa wakati mgumu sana Abdul Razak Mohamed na Paul Maona, tayari ameshawapopoa. Tulivu zaidi kufikisha cross, pasi na mafanikio yote imefanyika foul. Pressure imekuwa ni kubwa. Hemedi Koja pata tulizo mpira wa kwanza kabla ya kupiga hatua ya pili ni Eliasa Malipula Hemed, cha mpira wa adhabu. Koja Hemed, chop shot, imejaribu ndani, jaribio la pili kutafuta bao limeishia njiani. Kasim Doe uanza chini taratibu, amefanikiwa kuunasa, pasi imepenya ndani kwa Kasim kwenye eneo la hatari, majaribio la Sahare la kwenda nje. Zola taku Jaribu pengine hata kumlenda mlango kwa sababu tayari njia ilikuwa ni nyeupe na hesabu zilikuwa ni kwa Kasim Shaban Haruna. Konja Ramadhan, cross nzuri sana upande wa pili, imeanguka kwenye eneo zuri, na wanachokifanya Sahare ni kupiga mpira moja kwa moja. Imefika kwenye eneo la hatari, yuko Zola, amejaribu vizuri sana Paul, kaingilia kati Abdul Razak Mohamed, na tayari line 2 alishanyanyua kibendera kuashiria kwamba ni offside. Paul Maona alichelewa sentimita chache kucheza mpira kwa kichwa na Zola mbo zaidi. Saidi Mbati yuko Omari Mponda ameshatangulia ndani, imeanguka kwa Abdul Hamis, cross imerudi tena kwa mara ya pili, Kasim Mdoe pishana nao bado kwa kwenye himaya Ndanda. Mbati taratibu anaondoka akiwa kwenye sehemu salama, asogea vizuri na Abdul Hamis kwenye eneo la hatari, naondoka kinatembea kibuyu, ni foul, ikiwa ni jaribio la pili. Inatoa taswira ya ugumu wa mchezo wenyewe, namna ambavyo timu mbili hizi zinajikabili nao. Omari Mponda akitolewa kwenye reli kwenye hesabu za kwanza. Sahare chagua kwenda moja kwa moja, aliko Ali Mustafa Bates kwenda nje. Ayub Sale walitamani kuangusha Joda, mpira mingi ya namna ile, walinda mlango wanakuwa hawana hesabu na wanakuta tayari ngome imekwenda ndani. Ukiuliza imekuwaje, watu wanakuambia kama jana. Kasim amemzunguka vizuri, Kasim pia amekula nguzo, akirejea tena mchezoni. Nini kile? Ali Mustafa tayari alishahadawa, akishangaa na Hussein Amir alifanya seta mzuri sana. Angalia alichokwenda kukifanya mshambuliaji Kasim Shaban Haruna. We Kasimu, wewe mtu mzima sana, Ali Mustafa kufanyiwa vitu kama hivi. Poma ona alikuwa mwisho akaenda kufanya uokozi. Mashabiki wa Sahare All Star tayari walikwisha simama tukio kama ilivyokuja tena ni foul. Sahare wamepata kadi ya njano pia ikitoka kwa nahodha wa Ndanda Hemedi Koja. Poma ona ameingilia kati jambo lile. Angalia Ayub Sale tengeneza mpira kwa Hussein Amir Zola, amemtingisha na hii ilimlazimu mwamuzi kuingia kwenye mfuko wa shati, kadi ya njano. Fikirini Bakari pia amepunguzwa kwa upande wa Ndanda. Kwa upande wa Sahare ameingia Fikirini Bakari akipunguzwa Hussein Abel Thomas, na kwa upande wa Sahare hao hao badiliko la pili, Salim Zubeir anaingia kuchukua nafasi ya Mbwana Eliasa. Ni mpira wa adhabu, nyosha mguu tuone kama utafika. Mpira ule umekwenda kwa kasi nzuri chini chini, fika kwenye mguu kabisa Saleh Abdallah, na bado hajaona nyoya. Cross imepenya ndani, Ali Mustafa fika kwa wakati, dakika 4 za nyongeza. Kwa mpambanaji pia wa aina yake Azizi Sibo anakwenda kutafuta utulivu nafsi wa timu kwenye eneo la kiungo akichukua nafasi ya Taro Donald. Muda wote hivi sasa shughuli imekamilika hiyo. Jelani Said anatengeneza njia baada ya kazi kubwa sana ambayo ameifanya kwa dakika zote 90, na anaingia Ibrahim Milao. Kila mwalimu kuna namna anajiandaa na kazi ambayo iko mbele yake, anafahamu kwamba ni kwa ukubwa wa kiasi gani. Ndivyo ambavyo zimekamilika dakika 90 jumlisha 4. Sasa ni changamoto ya mikwaju penalty ndio ambayo itaamua kama ni Sahare All Star ya Tanga ambao watakuwa wakiwakilisha Tanga Na Tanzania kwa ujumla katika michuano ya shirikisho barani Afrika. Katika hatua inayofuata ya nusu fainali wanakwenda kukutana na Mungo Sahare ama ni Ndanda kutoka kusini mwa Tanzania kupeperusha bendera ya Mtwara Tanzania kwa ujumla katika hatua inayofuata ikiwa ni ngazi ya kitaifa na kimataifa. Manahodha wa timu zote mbili wakikubaliana na mwamuzi, shilingi ndio ambaye itaamua nani anaanza kudaka, nani anaanza kupiga. Penalti ya kwanza inakwenda kupigwa na Ndanda na ni Abdul Razak Mohamed. Penalti ya kwanza kabisa yeye dhidi ya jaribio nzuri sana na kuhamisha mpira kambani. Fikirini Bakari anaona nyoya, mkwaju wa kwanza unakwama kwa ustadi wa hali ya juu sana. Mohamed amemwangalia tu Fikirini anakwenda wapi, ambaye alidhani utapigwa kulia akaufuata kweli, lakini jaribio likakwama kuuzuia. Kasim na Ali Mustafa Kasim KKS, kigawa kikubwa cha shirika kilifunga bao kwenye mchezo kawaida dakika 90, na amefanya vile alivyofanya katika mchezo wenyewe kwa ujumla kwenye mikwaju hii ya penalty. Ni Abdul Hamis na Fikirini Bakari kawafunga wote wawili, penalty maridadi. Kipa katumwa marikiti na ukanda ni pwani. Tuko Tanga wanakotoka Ndanda na kwenyewe Mtwara ni pwani vile vile. Fikirini Bakari ametupwa kulia, mpira ukazama kushoto. Ndanda banarokota kunyavu kwa mara ya pili na amewafunga walinda mlango wote leo kwa mkwaju wa penalty. Hajashikika bado wa makocha wote wawili, Salim Said na hesabu mbele ya Ali Mustafa. Tuone jaribio kama linaweza kuzaa bao. Kule kule alikotupwa Fikirini Bakari ndiko ambako amekwenda Ali Mustafa. Haijalishi amekuwa na uzoefu ama ubora kiasi gani, penalty ni hesabu tu mzima sokoni. Kila timu tayari imeshafunga mikwaju ya penalty miwili. Nikumbushe tu kwamba tayari amewahi kuangusha Mtibwa kwenye hatua ngumu. Bila shaka ni wapinzani sahihi sana kwenye aina hii ya mikwaju ya penalty ya kucheza mpira huu mbele ya Aziz Sibo. Panafaa kabisa kuangua nazi. Tuko pwani, amechagua kupiga mlingoti wa juu nje. Fikirini Bakari hakugusa, lakini amepata angalau nafuu ya kushangilia. Anafahamu ukubwa wa kile ambacho kimefanyika. Kufa kufaana, Waswahili wanasema hivi. Bila shaka atajua bahati haikuwa upande wake. Kuweka mpira kambani mbele ya Ali Mustafa. Kataa! Amekuwa shujaa Ali Mustafa. Sare sare maua, na hana anachoshangilia akimkatalia mpira ule kukwama kambani. Ni mpira ambao kila timu tayari imeshapiga penalty tatu. Ibrahim Jumanne Milao ndo kwanza ameingia, atafanya nini? Jaribio kwama mbali sana, mbali mno. Fikirini Bakari na kimo kama changu, na kwa kasi ambayo mpira ule ulipigwa ilikuwa ni ngumu sana kwenda. Kila timu tayari imeshapiga mikwaju mitatu, mikwaju minne. Ndanda imeshakwamisha kambani mitatu, na hili ni jaribio la nne wanakwenda kufanya. Na sasa kama atatikisa nyavu, amejaribu Hussein maridadi mno, akaichota kwa mtindo wa 180, nipo ulipo nipo, kamtupa sokoni. Sasa alitumwa samaki huku, maana tayari alishapelekwa mara ya kwanza akarudi na viungo kawaida. Vitalis Mayanga, Vitalis Mayanga na Fikirini Bakari. Mayanga, ni Fikirini Bakari ambaye amekataa kuchezeshwa Mayanga na Vitalis Mayanga mwenyewe. Hesabu amemhesabia miguu na mpira moja kwa moja kukwama kambani. Sasa Sahare All Star mguu mmoja tayari umetangulia hatua ya nusu fainali, na ni endapo watapiga penalty ambayo itakwama kambani kumpita Ali Mustafa. Fikirini Bakari akifuta mfuto kama wa Ali Mustafa.
Mashabiki wa Sahare wamenyanyuka uwanja mzima. Penalty tano Ndanda wameshapiga, wamepata tatu, nne zikipigwa na Sahare All Star na mzani umebalance. Ayub ndiye ambaye ana hatma ya wanatanga, ni Ayubu Saleh na hatma ya Sahare kwenda kucheza nusu fainali mbele ya Ali Mustafa Ayub. Hodi hodi Ruangwa Lindi, hodi Namungo, hodi kanda ya kusini mwa Tanzania. Sahare All Star wanakwenda kucheza nusu fainali kibabe mno baada ya dakika 90 za kishindo. Changamoto ya mikwaju ya penalty wanaifurumusha tena miongoni mwa timu za ligi kuu Tanzania bara. Ndanda akiwa anacheza VPL na shujani huyu Fikirini Bakari. Msawazo ama puti ikiwekwa vizuri sana na mpigaji wa penalty ya mwisho Ayubu Saleh. Mashabiki wa Sahare popote pale walipo, bila shaka hili limewafariji mno, wanaendeleza ubabe. Timu ya kwanza tangu kuanzishwa kwa michuano hii ya kombe la shirikisho la Azam Sports ya ligi daraja la kwanza kutinga hatua ya nusu fainali. Sasa wanakwenda kukabiliana na Namungo na ni katika uwanja wa ugenini. Tayari timu tatu zimeshatangulia mbele. Nani ambaye anakwenda kufua dafu ni jambo la kusubiri kuona. Ni full time katika uwanja huu wa CCM Mkwakwani Tanga. 1-1 baada ya dakika 90, changamoto ya mikwaju ya penalty. Sahare 4, Ndanda 3. Mimi ni Hashim Ibwe, hii ni kubwa baba lao. Kwa heri.